Dr. Bohela Lunogelo ambaye ni mchumi, mchambuzi wa uchumi atatuambia Dr. Hichi kinachoendelea sasa kwa zao la korosho kwa sasa hivi kuuzwa kwa bei ya chini ukilinganisha na mwaka jana, na inavyoonekana kwamba uzalishaji sasa hivi umekuwa mdogo, lakini bei imepanda juu kidogo. Unafikiri hasa tatizo ni nini hapa?
Asante Rehema, labda tukumbushane tu kwamba katika kitu gani ambacho kimeelekea kwenye zao la korosho katika nchi yetu, kwamba kwanza kabisa tulianza katika mfumo ambao ulikuwa ni unaweza kusema ni holela, kwamba kulikuwa na wachuuzi moja moja hasa wa kutoka India ndio walikuwa wanakuja wananunua kwa bei shilingi 500 600 kwa kilo. Serikali kaliona hilo kwamba ilikuwa ni uonezi, kwa hiyo ndio ikabadilisha mfumo, ikaanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani. Sasa ile ikapandisha kidogo bei, ikawa kama mara mbili, ikafika kwenye 1200, lakini bado mfumo mzima wa utambuzi wa bei ulikuwa sio wazi sana. Kwa hiyo mwaka jana ikawa imebadilisha kwamba mfumo uwe wazi zaidi, wale ipigwe mnada na wale wanaotangaza wanataka kununua wataje pale pale kila mtu, ambapo zamani kulikuwa kuna kamati na kaa inachambua, alafu inakuwa kama ni siri, alafu ndio wanatangaza nani ameshinda. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana ikawa ni wazi zaidi. Sasa lakini pamoja na kuboresha ule mfumo vilikutana na kitu kingine ambacho kilikuwa kinatokea duniani, kwamba ule mfumo ulikuwa ni wazi wa uwazi zaidi, kwa hiyo bei zikawa nzuri, lakini zikawa nzuri kwa vile hata katika soko la dunia kulikuwa na ongezeko la kama asilimia 35 la bei. Kwa nini? Kwa vile uzalishaji kule Cambodia ulikuwa umeteremka kidogo, alafu India walikuwa wameacha hawapeleki kwenye soko la dunia, na unajua mnunuzi ni mkubwa ni Marekani. Watu wanauelewa wa faida za korosho. Kwa hiyo korosho duniani zinaliwa sana. Na sasa kwa hiyo kukataa kwa India kusipelekwe nje na Cambodia kuzalisha kidogo ikafanya ile bei iende juu. Sasa mwaka huu ni kama vile katika soko la dunia ni kama inaenda kwenye ile soko bei ya kawaida ambayo ya kawaida. Ndio maana kwenye ile bei elekezi ilikuwa inaelekea kama ni kati ya 1600 mpaka 2000. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba serikali imejitahidi sana kuwatetea wakulima, kuweka mfumo mzuri, lakini kama waziri mkuu anavyosema, mimi sijafanya tathmini yenyewe kuona, lakini inavyoelekea bado serikali hairidhiki, bado haijaridhika na usimamizi wa bodi, hasa hasa kwenye kutoa kwa kawaida kwenye kiuchumi, kwenye masoko inatakiwa umwambie mtu kwamba hata ile kwa mfano ile ya mwaka jana, je, wewe ulipata asilimia ngapi ya bei ya mwisho ya mlaji? Kwa hiyo kwa mwaka huu wanaposema sasa bei elekezi ni 1650. Je, hiyo sasa inamaanisha kwamba ni asilimia ngapi ya bei ya mwisho kwenye soko? Sasa ingekuwa hizo taarifa zote ziko wazi, pengine hata manunguniko yangekuwa hayapo.
Kwa hiyo shida hapa sio mfumo, shida ni hiyo soko la dunia, labda bei zilizokuwa katika soko la dunia.
Sasa haijulikani maana yake mpaka kufanya tathmini ile ingekuwa imefanya tathmini vizuri, kwa maana ile bodi ikaja wazi na takwimu zake inavyotokea, tungeelewa kwamba sasa kwamba je, ni hawa kweli, kwa vile ni wachache sana hawa wanunuzi. Maana unajua kuna vitu viwili, kuna soko la dunia, lakini soko la ndani lenyewe. Soko la ndani lenyewe kuna wale wanunuzi kama ni wachache, na wenyewe wanaweza akawa wanapeana taarifa kwamba bwana, safari hii tusizidi kiasi fulani. Lakini kama mabenki yetu kwa mfano angewezesha vijana kama ninyi muanzishe kampuni na nyinyi muongezeke, kuwe na kampuni nyingi za kununua. Kwa hiyo swala la kukaa na kupanga bei lingekuwa pengine hakuna tena. Kwa hiyo kuna napendekeza ni kwamba kuwe na kupanuke, tupanue wanunuzi wawe wengi zaidi wa kwenda kwenye mnada, yasiwe wachache.
Hata kama uzalishaji ni mdogo.
Uzalishaji kwa sasa hivi unaona kuna kampeni kubwa ya kitaifa, Rehema, kama labda ulikuwa hujui, katika mikoa na uzalishaji katika miaka miwili iliyopita kwa mfano umeongezeka zaidi ya mara moja na nusu. Make mwaka unajua tulianza kwenye ilikuwa 200,000, 250,000. Kwa sasa hivi mpaka tunashindana na tumewapita hivyo katika Afrika, nchi ambazo zilikuwa tunazidiwa na Ivory Coast, tunazidiwa na Nigeria, sasa hivi tunashindana shindana tu na nchi hizo. Kwa hiyo uzalishaji unaendelea na mikoa mingi mipya imehamasishwa kuanza kulima na kupanda. Mwaka jana serikali iligawa mbegu mikoa mingi tu mpaka Njombe huko, Tanga, Handeni, mpaka maeneo ya Pangani. Kwa hiyo uzalishaji utaendelea kuwepo.
Lakini unafikiri Dokta, labda kwa hili kinachoendelea kuna athari gani sasa za kiuchumi?
Athari kiuchumi kwa mkulima, unajua kwa mkulima mara nyingi anategemea apate hela kutokana na mavuno yake. Sasa inawezekana wengi wamekopa, wamekopa ili waweze kukidhi mahitaji ya kifamilia. Sasa inapocheleweshwa mnada kwa sababu ambazo hatuelewi mpaka sasa hivi, inapochelewesha kwamba unazidi kumkandamiza yule mkulima. Kama ni deni, kama ingekuwa ni riba benki maana, au kama ni SACCOS maana ile riba inazidi kuongezeka.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.